Confirmia that for the first time we have the most comprehensive delivery of relief food in Mandera County. Wengine tuliwapatia nafasi kule mbele, wakakuja wakafanya biashara na chakula ya wananchi, wakakuja kufanya siasa na chakula ya wananchi. Saa hizi wanajaribu kutuzungumzia. Sasa wewe my friend, wewe ulifutwa kazi kwa kuiba relief food, alafu unakuja kutuongelesha mambo ya relief food. Wewe you are the last person, the least qualified, with no moral authority to tell anybody anything on matters food relief because you are a petty thief. Sio kama tunaelewana bwana? Tuko pamoja watu wa Mandera? So mimi nataka niwaeleze watu wa Mandera, we are moving together with you, msikuwe na wasiwasi. Short term program ni hii ya kudistribute chakula na hay, lakini long term pia mimi niko na solution ya long term. Mumesikia tunaanzisha National Infrastructure Fund. Mumesikia nikitangaza kule bunge ya kwamba tunajenga dams 50, mega dams, 200 other medium-sized dams and 1,000 micro dams in the Republic of Kenya. Sehemu kubwa ya hizo dams ya mega na medium na micro itafanyika hapa Northern Kenya, ndio tuweze kutatua kikamilifu, tuweze kuwa na bwawa kubwa in every sub county and another dam in every ward to make sure that we can develop hay here in Northern Kenya, to make sure that we can develop animal feed here in Northern Kenya, and to make sure that tutumie hii sola tuko naye na ardhi kubwa tuko naye na ile maji tutaweka katika dams, nyinyi mchangie katika kuzalisha chakula ya kulisha taifa letu la Kenya na kuexport iweze kwenda nje ya Kenya. The potential of Northern Kenya to be a major contributor of food security in Kenya is real, and that is why we have the program on water harvesting, on water storage, on building dams, on irrigation, targeting 2.5 million acres to make sure that we get rid of matters food insecurity in Northern Kenya permanently. Nyie mnanielewa my friends? Mnasema tuendelee na hiyo kazi ama mnasema tufanye namna gani? Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? That is why I want to tell the leaders in Northern Kenya, we want to partner with you as we develop our next phase of large dams, medium dams, micro dams. We want to have the priority list coming from Northern Kenya so that we can do two things. We can secure the food security of Northern Kenya, and Northern Kenya can also contribute to the food security of our nation. Watu wa Mandera hoye! Mnasema tuendelee? Mnasema tuendelee? Hapa tuko katika hii stadium, nimekubali nitakuja hapa mwezi wa 4, si ndio? Na nyinyi mwanze kunizoea, mimi nitakuwa na area hapa kila wakati. Zamani rais alikuwa anakuja hapa once in 5 years, si ndio? Mimi nitakuwa hapa mpaka mshangae, sijui kama bado niko na makazi mahali pengine, eh? So mimi nakuja tena hapa April, na nikuja hapa April nataka kuja kufungua hiyo border post. Nataka nikuje hapa April niende Banisa, nishukuru watu wa Banisa. Watu wa Banisa walituheshimisha sana, walitupatia kiongozi mbunge wa Banisa katika bunge letu la Kenya kwa chama tawala. Mimi nataka niwaambie watu wa Banisa asanteni sana. Mimi mwenyewe nakuja huko na nitakuja kuanzia pale. Tunaelewana? Na mimi nakuja hapa kutengenezea nyinyi hii stadium. Hii stadium ni mzuri lakini iko chini kidogo. Bwana. Sasa nimekuja na PS wangu Bwana Mariro yuko hapa na nimempatia maagizo hii stadium tujenge stadium mpya ya milioni 900 hapa Mandera.